Mheshimiwa, hebu tuambie sasa, barabara Dr. Mwinyi amezitengeneza kwa wingi sana katika mkoa huo wa Kaskazini, ambapo wewe ni mwakilishi wa mkoa tuseme hivyo wa Kaskazini, inawasaidia nyinyi nini kama nyinyi viongozi wa wakilishi?
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, lakini pili nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye ni makamu wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar kwa hili alilolifanya kuzitandika barabara hizi kwa Zanzibar nzima, lakini na kwa upande wa Pemba ametutendea haki, na sisi wawakilishi tunafarijika sana kuona maendeleo kama haya, kwa sababu maendeleo haya ni maendeleo ambayo sasa hivi wananchi wetu wameyafurahia, na sisi wawakilishi pia tunalifurahia hili, kwa sababu kama sisi watu wa Micheweni tulikuwa tunapofika mkoani, wakati unaikodi gari abiria waletwe Micheweni walikuwa wanakataa kutokana na kadhia ya barabara, lakini hili Mheshimiwa Rais amelifanya hili kwa dhati kabisa ili kuondoa matatizo ya wananchi wetu mbalimbali au changamoto mbalimbali ambazo zilikuwepo kwa miundombinu ya barabara. Na sasa hivi wananchi wamefarijika sana, lakini na sisi ambao tunawakilisha wananchi kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Pemba tumefarijika na hili na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Maendeleo yanapatikana kwa sababu sasa hivi safari zimekuwa ni nyepesi sana. Wananchi wetu wanazalisha bidhaa wanapeleka mjini, kwa hiyo imekuwa ni rahisi kufikisha bidhaa zao na kufanya biashara mbalimbali. Leo kuna bandari ambayo imerasimishwa hapa, tunatarajia kwamba kutakuwa na bidhaa mbalimbali zinatoka kwa jirani zetu Kenya. Sasa hii barabara ni chanzo cha maendeleo kwa wananchi wetu kwa kufanikisha maisha yao ya kila siku.
Na mheshimiwa, tunaona kwamba kwenye baraza la wawakilishi unakuwa ukitetea sana masuala ya vikundi vya ushirika, lakini pia kwa wajasiriamali. Kuwepo kwa barabara hii uona zitaweza kusaidia kwa wajasiriamali na vikundi vya ushirika katika barabara hii?
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba suala hili la wajasiriamali kwa upande wa miundombinu ya barabara litasaidia sana, kwa sababu ili kuwa na maendeleo, barabara ni sehemu moja ya maendeleo kwa wananchi. Lakini wajasiriamali wetu ni rahisi. Kuna wajasiriamali wetu aina tofauti. Kuna wajasiriamali wetu ambao wanajishughulisha na mifugo. Kuna miundombinu ya mifugo, wanakwenda kununua madawa Chake, lakini wetu wakati mwingine Micheweni hamna, inatokea madawa mengine Micheweni hamna ya wafugaji, pengine malisho ya kuku. Sasa ni rahisi hii barabara inawarahisishia hili kupata zile bidhaa ambazo wanahitaji kwa ajili ya ufugaji. Lakini na wale ambao ni wazalishaji, tuna wenzetu wana vikundi vya ushirika pengine kwa upande wa mwani, hili nalo ni zuri kwa sababu kuna wengine wanachukua mwani au kuna wajasiriamali wa mwani ambao wanatengeneza sabuni na kadhalika. Kuna mambo ambayo ni rahisi sasa kuupata mwani na kuusafirisha katika yale maeneo kwa ajili sasa ya kuusarifu na kuzalisha bidhaa. Sasa hii barabara inawarahisishia kuhusiana na maendeleo yao.
Mheshimiwa, tunaona kwamba wana CCM lakini pia na wananchi kwa ujumla wengi wanasema kwamba Dr. Mwinyi mitano tena. Kuwepo kwa barabara hizi ni chanzo cha kumpa Dr. Mwinyi mitano tena.
Asante ndugu mtangazaji, hili mie niseme tu halina mbadala na hatuna mbadala na Dr. Mwinyi, lakini na mama yetu Mama Samia. Hakuna mbadala kati ya wagombea wetu hawa. Sisi sasa hivi tunawaita wagombea, ni wagombea wetu. Ifikapo mwezi wa 10, kama ambavyo mkutano mkuu taifa, nawapongeza sana kwa kuwapendekeza wale na halmashauri kuu ya taifa Lakini na kamati kuu tukawapitisha, tukawasimamisha kwamba ni wagombea wetu. Na hii mitano tena hatusemi kwa masara, ni kutokana na yale maendeleo ambao wameyafanya. Ni maendeleo mengi, zikiwemo hizi barabara zetu, lakini kuna miundo mbinu mbalimbali. Tunajionea mahospitali, tunajionea sasa hata maskuli ya ghorofa ambayo hapo zamani hayakuwepo, lakini kwa awamu ambayo ilimalizika hii zilianzishwa hizi maskuli ya ghorofa, lakini yeye anaendelea kuyaimarisha au kuendeleza na kuahidi kwamba watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri ili wapate elimu ambayo itawapa manufaa kwa maisha yao.
Na Mheshimiwa Mwakilishi, tunazungumzia barabara hizi ambazo Dr. Mwinyi ameweka lami katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kaskazini Pemba, na tumeona kwamba bodaboda, bajaji, baskeli, gari za abiria wote wameanza kuzungumza kuwepo kwa barabara hizi zimeleta faida kubwa. Tunakuja kwenye upande wa mahospitali ambayo umezungumzia kwamba kuwepo kwa mahospitali kumekuwa na tija kubwa. Je, kuwepo na barabara kutaweza kusaidia wagonjwa kufika kwa haraka katika maeneo ya hospitali?
Ndugu mtangazaji, hili ni kweli kwamba kuwepo kwa barabara hizi ni kurahisishiwa wale wananchi wetu kufika maeneo ya hospitali. Tunajua kwamba hospitali nyingi kuna vituo ambavyo wananchi wetu wanapata huduma, lakini ikitokea kwamba mgonjwa kapewa rufaa, tuna vituo vya mama wajawazito ambavyo vituo vingine, baadhi ya vituo wanapata huduma ya uzalishaji mle mle. Sasa ikitokea kwamba mama anatakiwa apewe rufaa, basi kwa mfano aende hospitali ya Micheweni, lakini au mkoani, kwa mwelekeo huu au kwa hali halisi ya barabara hizi ziliopo, hii ni kurahisishiwa wakina mama lakini na wananchi kwa jumla kufika yale maeneo ya kupatiwa huduma kwa haraka, kwa sababu ilionekana ulikuwa unamtoa mzazi katika eneo moja, hasa wazazi ambao wanatokea katika maeneo ya mashamba, wakati mwingine ilikuwa wanafikia hatua mpaka anajifungulia njiani kutokana na ile kuanza kupata ile mikiki mikiki, wameingizwa kwenye gari, lakini kutokana na hali ya barabara zilivyokuwa ilipelekea wakati mwingine ama mama akifika hospitali anajifungulia njiani, au wakati mwingine alifikia hatua baadhi ya kina mama alikuwa wanapoteza uhai kulingana au kutokana na usafiri ambayo ilikuwa ni shida kufika katika maeneo ya kupatiwa huduma za afya.
Tosha. Nini tunaelekea kwenye uchaguzi sasa? Unawaambia nini wananchi kuhusiana na miundombinu yaliyowekwa na yule ambaye tu aliweka miundombinu kuhusiana na mitano tena?
Asante ndugu mtangazaji, mimi nashukuru na nichukue fursa hii niwaambie wananchi kwa jumla, hatuna mbadala wa rais mwingine yoyote isipokuwa ni Dr. Hussein Ali Mwinyi na mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni kwa sababu wa yale matendo ambayo wametuonyesha imani sisi wananchi, wameahidi kipindi kilichopita na yote wameyatekeleza kwa 100%, yani na zaidi. Tunajionea leo kama nilivyosema maendeleo mbalimbali. Kwa hiyo sisi hawa hawatudai wagombea wetu. Mimi naomba tu niwaase wananchi wenzangu, tutakapofika Oktoba mwaka huu 2025 tuwaunge mkono marais wetu kwa kuwapa kura nyingi na kupata ushindi wa vishindo, ili yale yaliyobakia sasa waendelee kutumalizia, kututekelezea, ili sasa tufaidike na hii nchi, kwamba niseme wametunawisha uso hawa marais wetu. Hapo zamani huko duniani tulionekana, au wapinzani wetu walikuwa wanakwenda huko pengine kusema sema maneno, hakuna maendeleo na, lakini sasa hivi hawana cha kusema, hawana cha kukizungumza. Imebakia kwamba upinzani ni upinzani. Na naomba hili niliseme kama rais wetu Dr. Samia alivyosema kwamba hakuna wapinzani sasa hivi, nadhani kuna wakosoaji.
Mimi niseme upinzani haupo. Kwa hiyo wale wananchi wote na wale ambao wanakuja kudanganywa danganywa kama kuna ACT na vyama vingine, tuwaunge mkono hawa marais wetu, kwa sababu kile ambacho tulikitarajia kipo sasa hivi. Kwa hiyo hakuna sababu kwamba marais hawa tusiwaunge mkono wakapata ushindi wa kishindo, tukaendelea kuona yale mazuri mbalimbali ambayo yapo na tunatarajia yaendelee kuwepo zaidi.
Na mtazamaji na msikilizaji wa Radio Jamii Micheweni, leo tulikuwa naye mwakilishi wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Chumu, ambaye tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa barabara ambazo tayari Rais wa Zanzibar ameziweka lami na kuzizindua na tayari zinafanywa kazi katika maeneo ya huu mkoa wa Kaskazini Pemba. Mimi naitwa Ali Masudi Kombo.